Mnapigaje? Leo mmeshindaje?
Wewe Misomisondo, wewe
Wewe Misomisondo, leo tumeshindaje?
Leo mmeshindaje?
Wewe Onana, umepigaje hapo?
Oya, leo Onana kaonekana nuru eh.
Soka onekana nuru. Subiri nimkatishe hapo, subiri nimkatishe. Alafu ukimzungumzia Onana unamzungumzia kwa heshima kidogo.
Mbona kama Kibu kashuka sana?
Kibu hajashuka.
Au kiwango cha Kibu kimeonekana Onana?
Unafananisha vitu viwili tofauti.
Imekuwaje?
Onana kiwango chake kilikuwa kiko chini, lakini Benchika amekuja kuonyesha kiwango cha nane cha Onana. Onana alikuwa tunamuona ni mchezaji akicheza anatumia kama utoto fulani hivi. Umeona, lakini kwenye mechi hizi za karibuni tumemuona Onana yule anaojituma, Onana yule anaocheza sasa kwenye mpira ule tulikuwa tunamuona pindi tunamsajili. Onana yule testa ya Onana ambayo tunaiona anaweza kuzunguka na kuweza kupiga kufunga tunaiona. Kwa hiyo hatuna budi kumshangilia Onana.
Umeona pira la mtani leo hii goli mbili swafi kambani, Wydad amelala.
Nimekuja na nimeona Madunduka kweli wakiwa wanacheza leo, na nilichokiona ni kwamba bado ile ya kocha, mimi mbinu za mwalimu bado. Unaona hapa leo, yani ile kupumulia ile, unajua mpaka mpira unahisi yani ile watu wanaomba Mungu. Yani wanashinda, lakini bado ile dua zinakuwa nyingi. Bado zile za falsafa za mwalimu kuona kwamba namna gani timu inaweza ikashinda bila kuwa na takbira nyingi. Mimi sijaona, yani naona takbira ndo zinakuwa nyingi. Wewe si umeona dakika 15 za mwishoni zile kocha ikabidi aingize mabeki 80, yani mshambuliaji mmoja John Bocco na wewe mshambuliaji mwenyewe mshambuliaji kama beki. Yani hiyo ndo nasema ni walikuwa wanashinda kwa takbira, yani takbira zinakuwa nyingi. Lakini kwangu mimi niseme leo wamepata na alama 3, wameongeza katika zile mbili zimekuwa 5. Kama taifa hapa tunaenda kama taifa kwamba na sisi kesho tuna nafasi yetu ya kuongeza alama zingine 3 kuwa na alama 5. Advantage ni moja tu. Tuangalie namna ambavyo tuna uwezo wa kumaliza michezo yetu vizuri. Mi kwangu shout yetu, najua kesho tutabeba fedha nyingi sana za Mama Samia kuliko wenzetu ambao leo wamekusanya. Leo wamekusanya 10. Kwa maana ina maana wamechukua 5 goli la kwanza, 5 za goli la pili. Tegemea kesho kuna milioni 20.
Nyingine mnaondoka, nyinyi mnaondoka nazo maana wenzenu
milioni 20 ya Mama Samia inachukuliwa. Yaani huyo anayekuja na hela ya mama hiyo. Baba acha kwanza. Huyo anayekuja na hela ya mama Msigwa, tahadhari tunampa mapema. Kesho ukija usije na milioni 10. Unaijua Yanga Afrika ilivyo. Sio si unakumbuka watu mwapiga chuma 5? Yaani hawa na Medeama, wewe unafikiri nani ana uafueni wa timu? Kati hawa na Medeama. Si kidogo hawa wana unafuu. Yaani yule Medeama kesho hapa akija anakula chuma 5.
Medeama ngapi?
Kesho anakula mkono.
Mna uwezo huo.
Yaani wananchi waje.
Kwa hiyo pressure inazidi.
Wewe vaa jezi ya Yanga kesho, yani si unajua kesho sheria ni jezi ya Yanga, au kikataa basi hapa toa weka GSM.
Tuingii bure. VIPB ni shilingi 20,000.
Bwana,
Sasa wewe ngoja nikudadavulie. Jezi ya Yanga bei gani? Hii nilovaa kama mfano hii hapa. Hapo Hii hapa.
25,000.
Hii 50,000 ndugu yangu, unajua. Hii international hii. Unajua jezi ya kimataifa?
Player 25.
Sasa jezi ya kimataifa ya Yanga ni 50,000, na maana ukitaka kukaa mzunguko umekaa kwa 50,000. Hawa mzunguko wanakaa kwa 3,000.
Sisi tunakaa VIPB 20,000.
VIPB?
20,000 na jezi.
Sasa sisi VIPB weka 20 na jezi 70,000. Yaani hesabu lazima uwe nayo. Jezi ya, yani ili uingie kwenye mechi ya Yanga kesho, ukitaka kukaa VIPB ni 20,000 plus na jezi 70,000. Ukitaka kukaa VIPC 10,000 na jezi 60,000.
Mtani unazungumzaje kiwango chake ile?
Madunduka hawa wana kiwango gani bwana? Hawa kamkumbe tu leo, alhamdulillah, alhamdulillah, ndio hizo takbira zimewasaidia. Na mambo ya nani mengi, lakini hawa kwangu mimi hawa warudi tena. Anayejiona timu yake nzuri acheze na Yanga.
Asanteni sana.
Kipimo kizuri cha timu nzuri acheze na Yanga.